Ladies and gentlemen, good afternoon. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Ladies and gentlemen, in politics, nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted, well executed to achieve a specific political objective. Nothing in politics happens just for the sake. Ladies and gentlemen, kwenye habari ambazo tunaambiwa kwamba Rigathi Gachagua ameanza safari ya kuweza kuunda chama chake mwenyewe. Amekuwa akipatana na Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, kwa minajili ya kuweza kuunda chama kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Na nielewa, Rigathi Gachagua amekuwa akipatana na viongozi wa zamani hapa nchini kama vile Mike Sonko, waliweza kupatana naye, kama vile wameweza kupatana na former governor from Western Region. Huyo ni nani? Ni aliyekuwa governor wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya, ambaye wameweza kupanga waweze kupatana na former Uhuru Cabinet Secretary ambaye ni Eugene Wamalwa, waweze kupanga siasa za mwaka 2027. To add on top of that, ladies and gentlemen, tunaambiwa kwamba haya matatizo ambayo Rigathi Gachagua anapitia ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, kama vile kuweza kutengwa na Rais William Ruto, kama vile kuweza kunyimwa ndege, yalianza pale ambapo intelligence information iliweza kufika State House kwamba Rigathi Gachagua wamekuwa wakipatana na Uhuru Kenyatta kupanga kura za mwaka 2027. Hivyo basi William Ruto akaona kwamba ameweza kupangwa na Rigathi Gachagua. Mnamo siku ya Jumatano hii leo tarehe 29 mwezi wa Mei mwaka 2024, ladies and gentlemen, Daily Nation, gazeti la hapa nchini, linatuambia kwamba Ruto Gachagua thief, DP Gachagua in search of new political outfit. Gachagua ameanza kuunda chama chake yeye mwenyewe. Tunaambiwa kwamba mnamo tarehe 15 hapa huu mwezi wa Mei tuliweza kumuona mtoto wa aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki aliweza kuresign kutoka kwa chama ambacho alikuwa anashikilia. Hii ni kwa sababu Rigathi Gachagua aliweza kumwambia hivyo baada ya Rigathi Gachagua kuweza kununua kile chama cha Mwai Kibaki. Wacha niweze kukusomea paragrafu 2 jinsi ambavyo gazeti la Daily Nation liliweza kusema, kisha tuweze kuona mbona Gachagua ameweza kuamua kuunda chama chake yeye mwenyewe. Ladies and gentlemen, ukiweza kuenda kwenye gazeti la Daily Nation hii leo linasema hivi: Deputy President Rigathi Gachagua is in the process of acquiring a new political party as his split with President William Ruto escalates. Nation has established that Mr. Gachagua is actively engaging officials of the New Democrats TND as he scouts for an option away from President Ruto's United Democratic Movement. Yani tunaambiwa kwamba, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua ameweza kuamua sasa kuunda chama chake yeye mwenyewe. Na Gachagua ameweza kuamua kuenda kwa vyama ambavyo viko Mlima Kenya ili aweze kununua, kisha apige jeki, awaulize wale wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wale ambao wanajali, wanampenda, waweze kuingia pale. Na tumeweza kuambiwa kwamba Gachagua ameweza kuingia kwa chama cha aliyekuwa ama chama cha mtoto wa aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki, chama ambacho kinaitwa The New Democrats, ukipenda TND. Mr. Gachagua is confident. Nyeri Governor Mutahi Kahiga is in an exclusive interview with The Nation declared that should the president continue allowing the attacks against the DP and possibly try to sideline him, he risks losing the current support he enjoys in the Mount Kenya region. TND Secretary General David Musembi confirmed that the party has been in talks with people allied to the DP for a possible political deal. Sasa Secretary General wa chama cha TND cha aliyekuwa, yani cha mtoto wa aliyekuwa rais wa tatu Bwana Jimmy Kibaki wameweza kutueleza kwamba ndio wamekuwa kwenye mazungumzo na Rigathi Gachagua ili kuweza kuunda chama kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. But ladies and gentlemen, unajua kwamba nimekueleza kwamba in politics nothing happens in a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well executed and well scripted to achieve a political objective. In politics nothing happens just for the sake. Ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua sasa hivi kuweza kuamua kwamba anataka na yeye awe na chama chake kutoka upande wa Mlima Kenya, licha kwamba mnamo mwaka 2022 waliweza kupigana na Uhuru Kenyatta na kuweza kuhakikisha kwamba amefifisha chama cha Jubilee kutoka upande wa Mlima Kenya na chama cha UDA kinakuwa strong kutoka upande wa Mount Kenya. Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, ladies and gentlemen. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ladies and gentlemen, mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha niweze kuwashukuru mtu kama vile Hussein ambaye aliweza kutununulia kahawa. Hussein kutoka Marekani tumeweza kushukuru, pamoja na Kemto Helen tunashukuru kwa ile kahawa ambayo mliweza kutununulia, muweze kubarikiwa. Na kama unahisi na wewe uweze kutunulia kahawa, nitaweza kuchezesha nambari hapo. Ladies and gentlemen, wacha niweze kuingia ni kueleza kile kitu ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake. Reason number one, it's because of 2027 presidential bid. Rigathi Gachagua inaonekana kwamba ni mwanaume ambaye yuko kwenye mission fulani anataka kuweza kufulfill. Tunaambiwa kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akipatana na viongozi hapa nchini ili waweze kuunda chama chake, yani waweze kuunda muungano kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ndio kwa sababu katika hilo gazeti la Daily Nation tukaweza kuambiwa hivi, another reliable sources said that the DP was also reaching out to some political players, including a former top government official in former President Uhuru Kenyatta's administration for a possible political deal. He has acquired a political party, recent approached the governor from Western to be part of his team. He even asked him to plan a meeting with the senior former cabinet minister so that they can discuss future politics. Inaonyesha kwamba Rigathi Gachagua anaendelea kupanga siasa za mwaka 2027. Rigathi Gachagua anataka kuweza kugombea kiti cha urais ifikapo 2027, ladies and gentlemen. Reason number 2 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuamua kuunda chama chake, ladies and gentlemen, it's because of political betrayal. Usaliti ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza hivi. Kama Uhuru Kenyatta na William Ruto waliweza kusalitiana, ni kitu gani ambacho kitafanya Rigathi Gachagua asije akasalitiwa na William Ruto? Just imagine Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa wanavaa mashati ambayo yanafanana, tai ambazo zilikuwa zinafanana, viatu ambavyo vilikuwa vinafanana, trousers ambazo zilikuwa zinafanana kipindi ambapo wanazungumza na wananchi, lakini waliweza kusalitiana. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitafanya Rigathi Gachagua na William Ruto wasije wakasalitiana? Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua was a former DO katika utawala wa Moi.
Hivyo basi anajua kila kitu kuhusiana na usaliti. Yaende ikawa kwamba aliweza kuangalia kwamba hizi signs ambazo ameweza kuona ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa chama cha UDA, there is a political betrayal. Kwa hivyo basi akaweza kuamua aweze kuunda chama chake yeye mwenyewe, ndiposa asije akasalitiwa. Namba 3 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake, ladies and gentlemen, kulingana na maneno ambayo tunaambiwa hapa ndani ya gazeti la Nation, wala sio maneno yangu, there is a fear of Raila Odinga in UDA regime. Rigathi Gachagua pamoja na wandani wake kama vile Mutahi Kahiga, Bwana Gakuya na wenzake wameanza kumwogopa Raila Amolo Odinga, aswa baada ya kusemekana kwamba kuna a secret handshake between Raila Odinga na William Ruto, kitu ambacho kiliweza kusababisha William Ruto akaweza kutangaza kwamba atamuunga Raila Odinga mkono aweze kugombea kiti cha African Union Chairmanship. Kumbuka kwamba hapo awali Afrika ilikuwa imependekeza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kung'ang'ania kile kiti cha African Union Chairmanship, but William Ruto akapita katikati akambadilisha Uhuru Kenyatta akampea ama akaweza kutangaza Raila Odinga ataweza kugombea kile kiti ili ifikapo 2027 asije kupata competition kipindi cha uchaguzi. Sasa basi, Gachagua na wandani wake wameweza kugundua kwamba Raila Odinga huenda akawa na influence ndani ya serikali kushinda jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa na influence ndani ya serikali ya Jubilee. Wanahisi kwamba ripoti ya NADCO ikipita, huenda some of the cabinet secretaries ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wakatemwa nje, alafu wandani wa Raila Odinga wakaletwa ndani. And that's why jana huyu Gatunguri, isiti Gatunguri MP mwenye anaitwa Gathoni Wamuchomba aliweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema hivi: once MPs pass the NADCO report. Unaelewa kwamba NADCO report ni yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kati ya Raila Odinga na William Ruto baada ya wao kuweza kuelewana kwamba watupilie mbali maandamano ambayo yalikuwa yanaendelea hapa nchini. Wakaweza kuelewana kwamba afisi ya Prime Minister iweze kuundwa, afisi ya opposition leader iweze kuundwa pamoja na mambo mengine. Huyu Gathoni Wamuchomba anatuambia hivi: once MPs pass the NADCO report, the first thing that will happen is a cabinet reshuffle to accommodate Raila's people. Yaani, endapo hiyo ripoti ya NADCO itapita, kitu ambacho kitatendeka cha kwanza kabisa, there are some of the cabinet secretaries ambao wataenda kufutwa kazi, alafu watu wa Raila Odinga waweze kuwekwa ndani. So fear of Raila Odinga in UDA and Kenya Kwanza regime imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake. Hizo ni taarifa ambazo ziliweza kutolewa na Daily Nation. Reason number 4, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake, it's because of 2027 Ruto's running mate. Kuna tetezi ambazo zinaendelea kuchipuka kwamba ifikapo 2027 huenda Rais William Ruto akaweza kumbadilisha Rigathi Gachagua amuondoe na badala yake aweza kumweka Musalia Mudavadi ama aweza kumweka Anne Waiguru, nanielewa, ama aweza kumweka Ndindi Nyoro kama running mate, kwa sababu wengine wamekuwa wakimwambia kwamba endapo utafika 2027 na Gachagua muweza kwenda kwa uchaguzi mkuu huenda mkashindwa. Sasa basi, Rigathi Gachagua ameweza kugundua kwamba huyu William Ruto anataka kumbadilisha 2027. Na ni kitu gani ataweza kufanya ili William Ruto asije akambadilisha? Number 1 ni kuweza kuunda chama chake ili aweze kumtishia William Ruto. Kipindi ambapo ataweza kuunda chama chake, Alafu some of the MPs kutoka upande wa Mlima Kenya, governors, waweza kuingia ndani ya chama cha UDA, yani chama ambacho Gachagua atakuja kuunda cha TND. Utakuta kwamba wameweza kumtishia William Ruto kwamba ukiweza kumchange Rigathi Gachagua ifikapo 2027 utaweza kukosa ule uungwaji mkono ambao Gachagua aliweza kukupea kutoka upande wa Mlima Kenya, ladies and gentlemen. And that's why kipindi ambapo Mutahi Kahiga alipokuwa anazungumza na kituo cha Daily Nation, you know we are speaking with evidence. Kipindi ambapo alikuwa anazungumza na Daily Nation aliweza kuambia hivi, and Mr. Gachagua is confident, Nyeri Governor Mutahi Kahiga in an exclusive interview with the Nation declared that should the president continue allowing the attacks against the DP and possibly try to sideline him, he risks losing the current support he enjoys from Mount Kenya. So Gachagua anataka kuunda chama chake, endapo William Ruto atafikiria kuweza kumshort change, aweze kumtishia ili asije akambadilisha. Reason number 5 ambayo imeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake, ladies and gentlemen, cha TND ambacho tunaambiwa kwamba ameweza kukinunua, it's because of disrespect in UDA party. Si hata wewe unaona kwamba Rigathi Gachagua ana kuwa disrespected ndani ya chama cha UDA. The other day aliweza kuenda upande wa Rift Valley akaweza kuwaonya some of the MPs ambao wako na ukaribu na Rais William Ruto, akina Oscar Sudi pamoja na watu wengine, akaweza kuwaambia kwamba wacha kabisa kupiga siasa za mapema. Vilevile akaweza kuwaambia kwamba wacha kutoka katika maeneo bunge yenu mnaenda kupiga siasa katika maeneo bunge mengine. Vilevile akaweza kuwaonya kwamba wacha kabisa kuingilia siasa za Mlima Kenya.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. And I want also to advise members of
Na vilevile aliweza kuwaonya waache kuchukulia Rais William Ruto mshene, kuambia Rigathi Gachagua hili, Rigathi Gachagua lile. So sasa wale wabunge wa William Ruto akina Oscar Sudi wameweza kujitokeza wakiwa wanamjibu Rigathi Gachagua kwa dharau, akiwa anawaambia kwamba yani wakiwa wanamwambia kwamba hayo maneno yako yenye unatuambia tusitembee kutoka hapa kuelekea mambo mengine, hiyo ni vitu ambavyo haviwezi vikafanya kazi. Oscar Sudi aliweza kumwambia hili.
Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkenya, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila?
So kulingana na wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua akina Mutahi Kahiga, wanasema kwamba the way Oscar Sudi replied to the deputy president Rigathi Gachagua was in a disrespectful way. So ameweza kuamua kuunda chama chake ili aweze kupata heshima. William Ruto akae na chama chake na yeye akae na chama chake ili aweze kupata heshima. Reason number 6 na ya mwisho, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kufanya DP Rigathi Gachagua kuweza kuunda chama chake is to consolidate Mount Kenya votes value in Kenya Kwanza regime. Rigathi Gachagua ameweza kuamua kuweza kuunda chama chake cha TND kutoka upande wa Mlima Kenya, mahala ambapo anataka wabunge wa Mount Kenya wote waweze kuingia pale ili waweze kutumia chama kile kuweza kutaka maendeleo pamoja na some of the projects kutoka ndani ya serikali. Umeweza kuona hiyo kitu ambayo imepangwa hapa hivyo. Unajua kipindi ambapo unakuta for example Mount Kenya wako na chama chao, na ukiweza kuangalia Mount Kenya, by the way, Mount Kenya delivered the presidency to William Ruto. They gave William Ruto more than 3 point something million votes. So wameweza kugundua kwamba utawala wa Bwana Ruto hautaki kuwafanyia kazi. Ili waweze kutaka William Ruto kuweza kuwafanyia kazi, they want to form their own political party from the Mount Kenya, whereby the MPs and governors will rejoin. When they demand something from the government, they will use their political. Ufanye kitu fulani, kama hutaki kufanya tutaondoka. And that's why umeweza kuona Rigathi Gachagua ameweza kuanza haya mambo ya one man, one vote, one shilling. But wabunge wa kutoka upande wa Rift Valley waliweza kumsomea Rigathi Gachagua wakamwambia kwamba endapo utaanza hayo maneno ya one man, one vote, one shilling, sisi tumeyakataa. So Rigathi Gachagua ameweza kugundua kwamba endapo angekuwa na chama chake yeye mwenyewe, angesema kwamba tunataka one man, one vote, one shilling. Kama mtupei, we are out of the government. Waende waunde chama chao, yani waende waunde serikali yao. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Lakini wabunge wa Mount Kenya, yani wa Rift Valley, waliweza kumkataza Rigathi Gachagua mambo ya one man, one vote, one shilling.
Watu wa mlima wameanza ya one man one shilling, one man one vote one shilling. Kama tunaona kweli hiyo ndio watashika, sisi pia tutataka tu tuongeze. Wakili, muambie sasa ikuwe one man one vote one cow one acre one hill one river one nini, mpaka kila mtu akuwe hakikisha amewekwa ndani ya hiyo kitu. Asante, Mungu awabariki.
Tunaheshimu naibu wa rais wetu, na sisi tunashukuru yeye kwa sababu walishikana na William Ruto na wakatupigia kura na tukaweza kupata uongozi ya nchi hii. So sisi tunaheshimu naibu wa rais, lakini pia hatukubaliani na mambo ya one shilling, one vote, one man. Hii hatukubaliana nayo kwa sababu we come from areas that are very vast. Sisi hiyo ya one vote, one man, one shilling hatukubaliani nayo, lakini tumesema hatutaki kwenda kwa microphone na kuanza kuongelea mambo kama hiyo ambayo itagawa nchi. Sisi tunaomba rais na naibu wa rais wakae chini tuelewane, so that mambo ingine isifike pale kwa media. Lakini sisi tunaheshimu naibu wa rais, tutang'ang'ana, ikifika 27 tutapanga mambo yetu, lakini mpaka saa hii tunaheshimu yeye.
Mambo ya one shilling, one vote, one shilling, one man. As the senator for Elgeyo Marakwet County, we have agreed with senators, especially 12 senators, penye tuna receive less than 6 billion in shareable revenue. We've agreed wakati ku revise formula 2025, kabla tukawanye pesa ya Kenya, kila county kwanza ipate 6 billion. Tukipata 6 billion ile iko juu, you can use whatever formula.
Counties ile yenye inapata below 4 billion wameteseka sana, wameteseka sana. Na hivyo sisi tumesema governors kutoka all those who get below 6 billion, we are not going to allow hii maneno ya kusema oh, one shilling one what what. Sisi tunataka tuseme without kunyang'anya mtu, Sisi tumesema all counties below 6 billion wapelekwe kwanza mpaka 6 billion, alafu wadosi wale wakubwa wagawiwe ile inabaki. Sisi tukue 6 billion so that we are together as a community. Kwa mambo ya president wetu na deputy president, I am one of those ones mwenye nilizungusha deputy president Elgeyo Marakwet County ajulikane na watu wa Elgeyo Marakwet County. I have tremendous respect for our deputy president. I have tremendous respect for our president. I want to urge our deputy president that anytime there is a challenge, you can always talk. Even us, we have deputies. We have people under us. You can always talk about it. We cannot talk about the president in front of people.
So ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuuliza swali jepesi hivi. Je, hichi chama ambacho Rigathi Gachagua ameweza kuunda cha TND, The New Democrats, TND cha aliyekuwa mtoto, yani kwa cha mtoto wa aliyekuwa rais wa tatu hapa nchini Mwai Kibaki, kitakuja kugain confidence, kitakuja kugain popularity in Kenya ama kitakufa tu? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra.